Baada ya mzunguko wa kwanza kuhitimishwa katika siku ya kesho, mzunguko wa pili ndo unaanza kulindima rasmi, lakini bodi ya ligi wamepata nafasi ya kuzungumzia mzunguko wa kwanza wao, tathmini yao ni ipi, changamoto mbalimbali ambazo wameweza kukutana nazo, lakini vipi wamejipangaje kuhusiana na mzunguko wa pili ambao kesho unaanza kulindima katika dimba la Nyankumbu. Almas Kasongo ni CEO ama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi.
Ya umekwenda kama ambavyo tulivyokuwa tumejipangia, tunashukuru. Tulianza ligi mwezi wa 9 kama sio wa 10. Kwetu sisi ni kitu kikubwa kwa sababu tumeweza kuendana na mipango ambayo tulikuwa tumejipangia. Lakini awali ya yote napenda sana kuwashukuru wadhamini. Wadhamini wameweza kufanya majukumu yao vizuri, wameweza kutimiza yale ambayo tumekubaliana vizuri na kwa wakati. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Changamoto zipo, lakini changamoto zipo ili tuweze kuziendea, changamoto zipo ili ziweze kubaki kuwa historia. Lakini kundi la mwisho ambalo napenda sana kulishukuru ni kundi la vyombo vya habari na waandishi wa habari. Wameweza kuizungumza ligi yetu bila upendeleo, wameweza kuizungumza ligi yetu, kufikisha habari zetu Tanzania yote. Kwetu sisi ni kitu kikubwa, tunashukuru kwa mchango wenu. Kwa ni matarajio yetu, tunataka tufanye vizuri zaidi ya tulivyofanya katika huu mzunguko ulio. Waswahili wanasema kila penye tamu haikosi chungu. Changamoto ambayo itabaki kama changamoto ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi. Eneo la waamuzi limezungumzwa sana, kiukweli ni eneo ambalo limezungumzwa sana. Kwa hiyo kwetu linabaki kuwa eneo kubwa lenye changamoto, lakini ukitazama msingi wake mkubwa wa changamoto ambazo tunazipata kwenye uamuzi ni changamoto zaidi za teknolojia. Kama unavyojua, uamuzi sasa hivi wa kutegemea ubinadamu, wa kutegemea jicho la mwamuzi kwa 100% haupo tena duniani. Hata katika nchi zilizoendelea unaweza ukaona kwamba waamuzi wanafanya makosa, lakini vyombo vile vya teknolojia kwa maana ya VAR, kwa maana ya goal line technology zinakuja zinasawazisha makosa yao. Changamoto ambayo tunapitia kama nchi, kama taifa, kama bodi, kama TFF ni kwamba waamuzi wetu hawana vyombo vya kuwasaidia pale ambapo wanapokuwa wameteleza, basi kuna vyombo vinasema hapo umeteleza, hebu njoo uone ili uweze kusawazisha. Changamoto hiyo sasa ni changamoto ya teknolojia ambayo naamini kabisa kwamba waamuzi wanapaswa kuwa makini zaidi ili wakitambua kwamba hawana chombo cha kuweza kuwarekebisha pale watakapokuwa aidha hawakuona au watakapokuwa wameteleza wanapokuwa kwenye majukumu yao ya kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo makini zaidi unahitajika kwa kuzingatia kwamba hawana chombo ambacho kinaweza kikawarekebisha pale ambapo watakapokuwa wamepitiwa. Kwa hiyo kesho kusema kwamba changamoto kubwa ambayo tunaiona ni hiyo ya eneo la uamuzi, lakini zaidi kwenye eneo hilo la teknolojia kwamba hatuna vifaa teknoloji, hata zile communication tools tunazo, lakini sio za kutosha. Mabodi kwa kushirikiana na TFF tunalipa kipaumbele kwa maana ya kuwa na mafunzo mengi, kuwa na semina nyingi, workshop nyingi, ili at least umakini kwa vijana wetu hawa uweze kuongezeka, ili wanapokuwa na hayo majukumu ya kutafsiri hizo sheria basi waweze kuzitafsiri sheria kama ambavyo zinavyo. Jambo kubwa ambalo ningependa vilabu na wadau wengine kwa ujumla waweze kulifanyia kazi kwa kina zaidi ni jambo la kanuni. Kama unavyojua, kanuni ndio mwongozo, kanuni ndio msahafu wa ligi zetu. Kama unavyojua, uelewa wa kanuni utapelekea kwa kiasi kikubwa sana kupunguza makosa yanayojitokeza katika usimamizi wa michezo yetu. Unaweza ukaona kila ile kamati ya usimamizi na uendeshaji maarufu kamati ya saa 72 inapokaa, adhabu nyingi zinazotolewa ni kwa sababu pia mapungufu ya uendaji wa kanuni. Watu viongozi wanaadhibiwa, wachezaji wanaadhibiwa, waamuzi wanaadhibiwa, mashabiki wanaadhibiwa, lakini ukitazama msingi wake ni kwa sababu utekelezaji, ni kwa sababu compliance ya kanuni umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo kwa vilabu, rai yangu kwa Watanzania, rai yangu hata nyinyi kwa waandishi pia, kuona sasa jinsi gani ambavyo Tunasoma sana kanuni tulizokuwa nazo, tunazielewa kanuni tulizokuwa nazo ili tuweze kupunguza sababu hizi ambazo zinatokea kutokana na watu kutokufuata kanuni tulizojiwekea katika usimamizi.